Na gavana wa Embu, tunapokuwa tunatafakari yanayoendelea kule katika ambapo uchaguzi unaendelea na Evans Asiba, ni kwamba gavana wa Embu Martin Wambora ameponea baada ya mahakama ya rufaa kuthibitisha ushindi wake. Majaji William Ouko, Daniel Musinga na Fatuma Sichale wamepiga teke uamuzi wa jaji wa mahakama kuu William Musyoka na kusisitiza mpinzani wa Wambora Lenny Kivuti hakuwasilisha ushahidi wa kutosha kuthibitisha kulikuwa na udanganyifu katika kinyang'anyiro cha ugavana. Kaunti ya Embu, mahakama ya rufaa pia imethibitisha ushindi wa Nixon Korir na Charles Njagua katika uchaguzi wa maeneo bunge ya Lang'ata na Starehe. Francis Gachuri na taarifa kamili.
Gavana wa Embu Martin Nyaga Wambora anafahamu fika taswira ya kuponea kwa tundu la sindano. Kwa mara nyingine ameponyoka baada ya miereka ya kisheria mahakamani. Baada ya kutolewa nyama mdomoni na jaji wa mahakama kuu mjini Embu William Musyoka mwezi Februari mwaka huu, Wambora alikata rufaa na mbivu na mbichi imebainika leo. Majaji Fatuma Sichale, William Ouko na Daniel Musinga wakipiga teke uamuzi wa jaji Musyoka na kukatiza matumaini ya Lenny Kivuti ambaye ni mpinzani mkuu wa Wambora katika kipute cha ugavana.
If the court finds, as the learned judge did, that the election was conducted substantially in accordance with the principles of the Constitution and the relevant law, then without qualification, such election is not to be invalidated only on the grounds of irregularities.
Kivuti katika kesi aliyowasilisha katika mahakama kuu ya Embu alidai kufanyiwa kifumba macho na mawakala wa Wambora katika kinyang'anyiro kilichokuwa na ushindani mkubwa. Wambora alitangazwa mshindi mwezi Agosti mwaka jana baada ya kujizolea kura 97,760 huku Kivuti akipata kura 96,775. Majaji wa mahakama ya rufaa wakiafiki kuwa Kivuti hakuwasilisha ushahidi wa kutosha kuthibitisha madai ya matokeo kufanyiwa ukarabati.
I knew what happened in the court, the High Court, what the judge Musyoka did was out of the law. It has now been rectified by very, very wise judges of the Court of Appeal.
Kwa Wambora na mawakili wake, uamuzi wa leo ni afueni kubwa.
And from now, from tomorrow, I will begin uniting the Embu leaders across the board. We are going to start development projects mara moja.
Katika mahakama hiyo hiyo, ushindi wa Charles Njagua kama mbunge wa Starehe umethibitishwa na kesi iliyowasilishwa na Steve Mbogo kupinga matokeo ya uchaguzi huo kutupiliwa mbali. Vilevile ni afueni kwa Nixon Korir baada ya mahakama ya rufaa kuidhinisha ushindi wake kama mbunge wa Lang'ata. Katika uamuzi uliosomwa na Jaji Agnes Murgor, mahakama ya rufaa imetupa nje hoja za mshindani wake mkuu Oscar Amoke kuwa uchaguzi huo ulikumbwa na visa chungu nzima vya wizi wa kura.
Of course, there was something behind my mind every time I wanted to work, but you remember that there is always a court case that you had to come to the court and you didn't know what the decision will be. But I'm indeed very happy and I'm getting to work, and I want to tell my competitors that it was done on 8th of August 2017. I don't have a problem with them. I would really wish to work with them to deliver what we promised the people of Lang'ata.
Waliobwagwa kwenye maamuzi ya leo katika mahakama ya rufaa wanatarajiwa kuelekea katika mahakama ya upeo kufungua ukurasa mpya wa masumbwi ya kisheria. Francis Gachuri, runinga ya Citizen.